Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV? Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kilingi chetu kile kile na sio sehemu nyingine, ni kijiweni. Ibrahim Kemia ndo jina langu, unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi kule tunatambulika kama Adventure247 TV. Bonyeza kengele katika upande wetu wa YouTube kule tunatambulika kama Adventure247 Media. Leo niko maeneo ya hapa kama kawaida, maeneo ya kijiweni, na leo niko Kinondoni Manyanya hapa bus stand, na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. Maeneo yangu ndio haya, na utakaponiona Captain basi na wadau wangu wapo, tunaongea habari za mpira tu, mambo mengine yote tunawaachia watu wengine, lakini sisi tupo hapa kwa ajili ya mpira. Tunapata kahawa, tunapata kashata na stories zinaendelea. Na mada ambayo tumeweka mezani leo ni kuhusiana na mjadala mkubwa umeibuka siku za karibuni hapa kuhusiana na idadi ya wachezaji 12 wa kigeni kusajiliwa katika timu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na wote kuruhusiwa kuanza, kwa maana ya kipindi kile walikuwa wanaruhusiwa kusajiliwa 12, lakini wanaruhusiwa kuvaa jezi ni wachezaji 8 tu na wachezaji 4 wanakaa jukwaani. Lakini kwa sasa hivi msimu huu wa 2022 2023 wachezaji 12 wote wameruhusiwa. Mada ambayo iko wanasema kwamba timu yetu ya taifa itakosa nafasi au itakosa ubora ule ambao tulikuwa tunautegemea au ubora ule ambao tulikuwa tunauzoea kwa sababu ya wachezaji 12 wote wa kigeni kuwa katika kikosi cha kwanza na wengine wakiwa wako benchini. Je, tunaona kweli timu yetu ya taifa ikienda kupoteza ubora huo? Niko na wadau wangu hapa watazungumzia kwa upana mkubwa kabisa. Wachambuzi wengi sana wanapatikana huku vijiweni. Like Kaptano, nipo hapa kuwasikiliza wachambuzi wangu. Mambo vipi?
Shwari.
Wema kabisa.
Sasa.
Kijiti kama kimekudondokea faster hivi.
Sio mbaya. Haijapotea sana.
Mada ni nadhani umesikia vizuri, ni jumla wachezaji 12 wa kigeni kuruhusiwa wote kuanza katika kikosi cha kwanza, wengine wakiwa katika benchi. Wewe unaona tunaweza tukapoteza nafasi ya timu ya taifa au tunaweza kupoteza ubora wa timu ya taifa kwa wachezaji hao wote 12, kwa maana wazao kukosa nafasi katika vilabu vyao?
Hapana, si sahihi. Sio kweli. Kwa mimi naona sio kweli. Naposema si kweli, namaanisha kwamba Watanzania wengi au huyo mheshimiwa nani Sanga, yeye amefocus zaidi kwenye Simba na Yanga. Kwa maana unapozungumzia timu ya taifa unachukua paka Kigoma, Mpanda, sijui Tabora kwa Mwanza. Kwa hiyo TFF wenyewe ingekuwa inaweza kuwa na mpango kazi wa kutafuta wachezaji nchi nzima kwa usahihi. Sidhani kama hiyo 12, sababu na yeye kuchukua wachezaji 12 wa kigeni ni timu tatu tu basi. Mtu kama ambazo ni Simba, Yanga na Azam. Mtu kama Ruvu Shooting au Kagera hawezi kuchukua wachezaji wa kigeni 12, hata 6 4 hawezi. Kwa hiyo kwa upande wangu naona TFF wako sawa kabisa wachezaji 12.
Kwa hiyo unaona hata ikiwa timu nzima yote wakacheza wachezaji wa kigeni ni sawa sawa.
Ni sawa wacheze ili kuwapa changamoto hao wazawa, waangalie kwamba kwa nini mimi sichezi pale, ili waongeze juhudi nao waweze kuingia mmoja mmoja ndani ya kikosi. Kwa mfano kama juzi mechi ya Simba wamecheza wachezaji 9 kama sikosei. Wazawa walikuwa watatu. Sasa wale wazawa kana Mkude waongeze juhudi na wajitahidi kwamba kwa nini sisi tunaanza kutoka mdogo mdogo na kuwaachia nafasi wageni.
Kwa hiyo unaona kwa jinsi ambavyo ameongea Festo Sanga, kwa upande wake yeye yuko sahihi, ila kwa upande wako unaona kwamba ni sawa sawa.
Yeye Festo Sanga kwa yeye kama yeye kwa mawazo yake yuko sahihi. Na yeye mawazo yake yameangalia Simba na Yanga na Azam basi. Aangalie kwamba timu ya taifa sio Simba na Yanga na Azam pekee. Timu ya taifa paka Kigoma, Mpanda kuna watu wanacheza mpira vizuri. Isipokuwa nchi hii ina kasumba ya kuangalia timu hizi kubwa mbili tatu.
Pembeni yangu niko na mdau mwingine. Habari yako?
Salama tu.
Wema kabisa.
Kwema.
Kwa upande wako unahisi ni sahihi au sio sahihi kwa hao wachezaji wa kigeni kuwa 12? Inaonekana kama wananyima nafasi vile wachezaji wazawa.
Maana hata mimi yote ameshaongea huyu bwana, kwa hiyo na mimi nilikuwa nimependekeza hivyo hivyo, inatosha.
Umo umo, uko umo umo.
Umo umo.
Hauna mengi ya kuongea.
Hapana, ni hayo hayo aliyo.
Bwana, mdau wa pili naye hana mengi sana kuongea. Ni bado napiga ndogo ndogo. Bwana, kahawa tunapata kweli huko? Mbona kama kahawa hamna hivi? Kozi na kauka bwana. Weka kahawa bwana. Bwana, mambo vipi?
Dai bwana, mambo poa kabisa, fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Mawazo yake kusema kweli mimi naungana nayo mkono 100%. Sio 70% wala 80 wala 90. Kwa sababu gani? Kwanza hii ni ligi ya Tanzania bara. Maana Tanzania bara nafikiri unajua maana yake. Yaani kwamba na vijana wa Tanzania pia tupewe nafasi yetu katika hilo. Sasa endapo kama eti timu kama vile labda Mtibwa au labda Singida labda kama hivyo wamesajili wachezaji wa kigeni wakachezesha wachezaji wote waliokuwa eti wageni, itakuwa sio kweli.
Na hata hiyo ligi kusema kwamba itapendeza, mimi kwangu mimi upande wangu naona haitapendeza kwa sababu viwango vingi ambavyo vijana sehemu ambao walikuwa wanapata nafasi vile viwango vao vitakuwa vinaweza vikashuka, baadaye tukapata timu ya taifa kweli mbovu. Naposema hivi ina maana kubwa kwamba nataka unielewe vizuri.
Nakuelewa.
Mchezaji akiperform katika timu yake ya klabu katika michuano ya kimataifa CAF, unanisoma eh? Mchezaji yule yule ukimpanga katika timu ya taifa, labda leo anacheza na Brazil au labda leo anacheza sijui na Nigeria au anacheza na Kongo au anacheza na timu ya taifa ya wapi ambao kuna hao sijui akina Mane akina Nana ambao wanacheza Ulaya, sijui kama unanielewa.
Ndio. Nakuelewa.
Mchezaji huyu huyu akicheza timu hii ya klabu vizuri, akiperform kucheza timu ya kimataifa, inakuwa yeye inampa wepesi kucheza katika timu yake ya taifa ikicheza kimataifa. Mchezaji kucheza timu ya taifa awe na vigezo.
Ndio.
Sio tu mchezaji eti kwa sababu umemuona na kiwango ukamchukua akacheza timu ya taifa, itakuwa sio kweli. Mpira, hebu angalia kwanza. Yule labda tuseme labda umchukue mtu kutoka Kagera huko, si ndio? Yaani kwamba yeye ana kipaji lakini formula za mpira na kuwa hazijui. Umeelewa? Na hata sisi wenyewe Tanzania tuna tabia kwamba tuaminiani sana. Makocha hapa wapo wa kibongo, lakini anaitwa kocha mzungu ndo anakuwa katika timu ya taifa. Umeshanielewa? Yaani kwamba yeye ndo ana formula ya mpira. Kwa hiyo mchezaji kama mchezaji uwe na kiwango cha wewe kucheza mpira. Sio mchukue mtu kutoka Mwanza tu anacheza cheza mpira ovyo ovyo uje kumweka timu ya taifa.
Mimi nataka nyundo yako ya mwisho nisikie, kwa maana ya Festo Sanga yuko sahihi.
Kazi na dawa ndugu yangu. Festo Sanga yuko sahihi. Na aloliona yeye na mimi nimeliona kama nilivyokuambia. Ushanielewa? Timu ya taifa inajengwa na vijana wa taifa. Vijana wa taifa wapewe nafasi katika klabu zao wacheze. Sasa kama TFF watatoa nafasi wachezaji wote wa kigeni, alafu ndugu zetu wakakaa nje, alafu wao wakipangwa timu ya taifa watafanya nini? Hawatakuwa na uzoefu mkubwa tofauti na wakipata nafasi katika timu zao wakicheza vizuri, na uhakika watacheza vizuri katika timu ya taifa kwa sababu watakuwa na uzoefu na kile ambacho wanakifanya.
Bwana huyu mdau wa tatu hapa naye vile vile ametoka kumpinga mdau wa kwanza kabisa. Yeye anasema kwamba alichoongea Festo Sanga na yeye katika mawazo yake ilikuwa hivyo hivyo, kwa maana ya wachezaji 12 wa kimataifa wanapata nafasi katika vilabu vyetu. Hivyo basi wananyima nafasi wachezaji wazawa ambao mara nyingi huwa wanaitwa katika timu ya taifa. Hivyo tutakosa timu nzuri ya taifa. Kwa mawazo ya ndugu yangu hapa.
Mimi napingana nao hao kidogo. Kutokana na nini? Mimi naweza kukipongeza chama cha mpira kwa kuongeza wachezaji 12 kucheza. Kwa sababu wanacheza wachezaji sio 12 watu wanaocheza. Unanifahamu hapo? Na pia vile vile kuongeza kwa wachezaji wa kigeni ndio kumefanya sisi timu yetu au taifa letu kiwango cha mpira kukua. Sisi kiwango chetu cha mpira kilikuwa kiko chini kabisa. Umeona bana? Kiwango cha mpira kilikuwa kiko chini kabisa. Lakini baada ya kuongeza wachezaji wa kigeni katika ndio kiwango chetu sisi kimekuwa. Sasa hivi wachezaji wetu sisi hapa wanapigania namba. Mwanzo walijisahau wote, kina Ajibu wote walikuwa wamejisahau. Wamejisahau, wamebweteka. Lakini sasa hivi wanapigania namba. Unafahamu hapo? Hiyo ni pongezi kuipongeza chama cha mpira kuongeza wachezaji wa taifa, kwa sababu wachezaji wote wote wanacheza. Bwana Kapombe anacheza, Shabalala anacheza, Faisal anacheza, au bwana anacheza, wote wanacheza. Kutokana na nini? Wanaonyesha viwango. Hii inaleta changamoto kutokana na nini? Wao vile vile wacheza. Sasa kwa mtu katika timu ya taifa kutokana na kiwango chake anachocheza. Huwezi kuonyesha kiwango kocha Yanga akoweka nje. Mbona Faisal anacheza?
Wewe unaungana na mdau namba 1 kwa maana ya wanatakiwa waongeze zaidi.
Waongeze zaidi zaidi ya hapa. Ili wachezaji wetu sisi wasibweteke. Waonyeshe viwango vya juu ili waitwe kwenye timu ya taifa, sio hapa, waende nje ya nchi. Unanifahamu bwana? Lakini sasa wanapokuwa wao wao tu wanabweteka. Mtu mazoezi hafanyi, mtu kwa sababu anabweteka anajua yeye ndo yeye. Lakini sasa hivi wachezaji wanafanya mazoezi. Kutokana na nini? Mtu anakaa nje, mtu apende kukaa nje. Unanifahamu? Onyango bora yuko nje. Kwa Mtanzania yule? Sio Mtanzania. Anapenda kukaa nje. Apende kukaa nje. Lakini sasa inafika na nini? Unatakiwa uonyeshe kiwango chako. Sisi sasa hivi kiwango chetu cha mpira kimeongezeka. Si kwa timu wala si kwa timu ya taifa. Sisi timu ya taifa ilikuwa wasindikizaji tu. Lakini baada ya kuleta wachezaji wa kigeni kuja hapa wametupa changamoto. Sisi kuwa wazoefu kutoka na kwa wao. Chanifahamu hapo, afu timu yetu vile vile kuwa ziko juu. Unaona bana eh.
Tunataka kumsikiza mdau aliotangulia hapa, anasema kwa upande wake anaona anahisi ni sawa ili kuwapa changamoto wachezaji wa kigeni, kuwapa changamoto wachezaji wazawa.
Kuweza kupambania namba zao. Wamewataja baadhi ya wachezaji ambao wanapata nafasi mbele yao wageni wanaokuja. Eh bwana, ametoka kuzungumza mdau hapa, amesema kwamba ni sawa sawa kabisa. Lengo kubwa ni kuwapa changamoto wachezaji wazawa kuweza kupigania namba zao. Unaungana naye au unapingana naye? Kwa sababu hapa ni mwendo wa kupingana na kuungana, au mwendo wa kupingana na kukubaliana. Unapingana naye, unaungana naye.
Mimi kidogo na mawazo tofauti kidogo
Na vyote vile viliongelewa.
na wachangiaji wenzangu, umeelewa bwana, lakini mimi nachozungumza, sababu zamani sisi mpira wachezaji lazima waandaliwe.
Sasa.
Hii kwanza narudi kwa serikali huko huko. Serikali yetu wao ndio tuweza kuwalaumu katika mambo yetu ya soka Tanzania. Kwa sababu gani? Zamani sisi wachezaji wanatoka shuleni. Simeelewa sijui. Wachezaji wanatokea shuleni, lakini sasa hivi viwanja vyote vile vimefinywa, vimeuliwa. Alafu na vile vile shuleni mchezaji ujue kama vile kama Kenya. Kuna shule kabisa special ya mpira yani mtoto akichukuliwa mdogo anachukuliwa apelekwa sehemu, yani mwenye kipaji anachukuliwa na kwa sehemu. Umeelewa sijui? Ya mpira, shule ya mpira anaandaliwa mpaka makuzi yake yanakuwa kimpira mpira tu. Sisi zamani wachezaji zamani tulikuwa tunaona sisi tunakuwa kwa tunaona wachezaji wazuri kipindi kile pesa hamna, lakini wachezaji walikuwa wazuri wana vipaji wanatokea chini. Sasa sisi tumefeli kwanza kuandaa wachezaji. Wachezaji wengi wenye vipaji, umeelewa bwana, kuandaa wachezaji mpaka kufikia umri mkubwa, kuwekeza, nataka serikali iwekeze. Ndio tunajua kulaumu tu FF, lakini sasa serikali yenyewe haiwekezi katika mambo ya mpira.
Umezungumza jambo zuri sana kuhusiana na kuanzisha vipaji au kuvikuza vipaji kutokea chini. Hapo awali tulikuwa tunaona kuna Copa Coca-Cola, kuna michuano mingi sana ya shule UMITASHUMTA, UMISETA. Wachezaji wengi walikuwa wanatokea kule. Lakini sasa hivi kumeonekana ufinyu wa vitu kama hivyo havipatikani tena. Na ndio maana wachezaji wengi wanasajiliwa kutoka nje wa kimataifa. Tunaona wachezaji, wimbi kubwa la wachezaji, hata wao wenyewe wanatamani kuja kucheza katika ligi yetu. Sasa hoja ambayo iko hapa ni kwamba wanapokuja hao wachezaji, japo tumekosa hivyo au tunaowazalisha, tumewakosa sasa hivi hawapo. Hawa ambao wapo ambao tunao sasa hivi ambao wamezalishwa au wamejizalisha wenyewe, chochote ambacho tunaweza tukasema hivyo. Wachezaji wa kigeni ni kama wanakuja kuwakandamiza kwa jinsi ambavyo ndugu yangu alivyoongea hapa. Kwa maana gani? Kwamba tunakosa timu ya taifa nzuri kwa sababu wachezaji hawa wazao hawapati nafasi katika timu za klabu. Umeona bwana, ni wachezaji wazuri lakini wanakosa nafasi kwa sababu ya idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni. Ili liko sawa sawa kwa maana ya wachezaji wa kigeni wanakuja kufinya nafasi za wazawa.
Mimi naona liko sawa sawa. Kwa sababu gani? Jamaa kwanza wachezaji wetu sio wajitume. Uwezo wa kucheza mpira hawana. Kwa kuchukua mfano tu kama Simba, tuchukue kama Simba. Simba imefanya vizuri ndani ya miaka mitatu kwa wachezaji wa kigeni. Wachezaji wazani wachache tu. Ukimchukulia Manula, fullback labda nani Kapombe na fullback labda Shabalala. Umeelewa bwana? Lakini wachezaji wengi walikuwa kutoka nje. Kwa hiyo sasa watu wanataka mafanikio ya mpira, sababu ukiangalia mfano Simba, Azam, Yanga. Yaani wao ndio wachezaji kidogo ndio wachezaji wale wa kigeni ni wengi. Kwa sababu gani? Wana nguvu. Ndio maana hata wakikutana Simba na timu zingine mfano labda Ruvu Shooting au Yanga, na kuna uzoefu mkubwa. Kosa moja goli. Wenzetu wanaujua mpira, wana akili ya mpira. Ndio maana Simba Yanga wanafanya hivyo kwa sababu gani? Wanataka mechi za kimataifa wafanye vizuri. Wachezaji wetu sisi uwezo hawana na hawajitumi. Kama alivyosema nani hapa ndugu yangu aliyopita, hawajitumi. Hawajui umuhimu wao, wanakuwa wanachukua pesa, mshahara mzuri, lakini
Kwa hiyo vilabu vinataka mafanikio na ndio maana vinasajili wachezaji kutoka nje.
ndio.
Ila taifa linaona kwamba linaenda kukandamizwa, kukosa wachezaji katika vilabu hivyo pendwa. Lakini kuna vilabu vingine ukiachana na Simba, Yanga pamoja na Azam, kuna vilabu vingine ambavyo vipo, kuna Mtibwa Sugar, kuna Kagera Sugar, kuna Ruvu Shooting. Ni vilabu ambavyo vipo vile vile vinaunda timu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Hatuwezi kwenda kuandaa mpango mwingine wa kuachana na Simba na Yanga ambazo hizi tunaziona kwamba zina wachezaji wengi wa kigeni. Twende tukadili na hivyo hivyo vilabu vingine ambavyo vina wachezaji wazawa wengi. Hatuwezi kupata timu ya taifa nzuri.
Kwa mimi ninavyoona hatuwezi kupata. Kwa sababu gani? Hao walikuwa Simba na Yanga vile vile nao ukiwachukua walikuwa wakusanya. Tulikutana na Nigeria, tulikutana na Kongo hapa, walichukua tu kutoka Ufaransa, kutoka wapi walishuka tu hapa. Fullback simu nani Mwamnyeto, fullback za nani Jobu, lakini mtu anafanya hivi anaonyesha kidole tu ndani. Ndani hao Simba na Yanga wana uzoefu, wanacheza mechi za kimataifa. Umeelewa sio? Hasa ukimchukua mtu kumtoa mtu huko, ukimleta hapa mtu hajawahi kucheza mechi za kimataifa, umeona bwana? Ana akili ya mpira, hajafundishwa mpira, hawezi kushindana na wale watu. Lazima sisi kila siku tutakuwa tunasubiri tu.
Tupige nyundo ya mwisho sasa. Ni sawa sio sawa?
Ni sawa mimi ninachokiona, sababu sisi hata 100.
Waje hata 15. Bwana, wewe ndo Babu Shabani, nilikutana naye mara ya kwanza. Waita Mzee Mpili.
Hilo majina watanipa majina mengi sana kutokana mimi naipenda timu yangu ya Yanga. Kwa hiyo kila jina la mtu ambaye alikuwa Yanga mimi nitalikubali.
Babu Shabani.
Babu Shabani jina langu.
Shabani jina lako, lakini na mjukuu wako anaitwa Shabani.
Shabani na mjukuu wangu anaitwa Shabani.
Kwa hiyo watu wakapiga tu Babu Shabani Mzee Mpili.
Haina tatizo.
Mimi nataka nitumie Mzee Mpili.
Haina tatizo.
Mada zangu umesikia vizuri hapa.
Mada nimesikia vizuri sana.
Uko pande gani? Ni sawa wachezaji 12 kupata nafasi au wanakuja kutuminya?
Mimi nasema si sawa, hatutapata timu ya kucheza taifa. Kwa shauri wachezaji 12. Kila timu ya Tanzania iweke wachezaji wa kigeni 12. Tuseme wote wakiwa wanafanya vizuri. Ina maana tutakuwa hatuna timu ya taifa.
Kwa nini?
Kwa sababu wachezaji wote tuliowasajili wazuri wazuri ni 12 na wote wanacheza vizuri. Wachezaji wazawa tutaweka pembeni kwa shauri wao wanacheza vizuri. Kwa hiyo hakuna mzawa hata mmoja kwenye timu atacheza. Vilabu vitatu Tanzania vinavyojulikana hata nje hata wapi vinajulikana, Simba, Yanga na Azam. Hao wengine kama udashidashi tu. Lakini timu zinajulikana ni tatu. Sasa hizo timu tatu zote tuweke wachezaji 12 12. Hatutakuwa na timu ya taifa.
Hatutafika.
Hatutafika popote.
Kwa hiyo umekataa kabisa.
Mimi nimekataa kabisa mbele ya waziri akinisikia. Waziri wa michezo aliangalia hilo. Wachezaji 12 no.
Wewe unataka wachezaji wangapi labda mradi watie changamoto, tutie amsha amsha kidogo tuweze kuwa na timu nzuri.
Mimi nataka wachezaji 6 au 7 ili wazao wataki watano wakiwa 6 watajituma.
Wewe shabiki wa Yanga Afrika?
Mimi shabiki wa Yanga Afrika.
Hivi tuchukulie mfano sasa wale wachezaji 12. Hebu kata wachezaji 6 watoke, tubaki wachezaji 6 tu ambao wewe unatamani wawepo na waeli.
Wachezaji 6 ni wazuri sana, wakiwepo wa kimataifa na wa nyumbani.
Yaani kwa upande wako wewe sasa.
Kwa upande wangu mimi.
Nataka utaje wachezaji 6, wengine 6 tuwachomoe sasa. Wewe umesema wabakie wachezaji 6 tu. Toa wachezaji 6 wa kigeni warudi kwao, tubakie na wachezaji 6.
Hili swala umeniambia haraka haraka, nashindwa kulitengeneza. Kwa shauri ile timu.
Tumtoe Mayele arudi kwao.
Mayele huwezi kumtoa. Mtu kama Mayele huwezi kumtoa.
Tumtoe Mdaka Mishara arudi kwao.
Hauwezi kumtoa Mdaka Mishale.
Tumtoe Ani Kibanga arudi kwao.
Ani Kibangala. Hata usimtoe.
Tumtoe Aziz Ki arudi kwao.
Usimtoe Aziz Ki.
Tumtoe Khalidi Aucho arudi kwao.
Khalidi Aucho. Hapana, fundi wa mpira.
Sita tayari hao, sita tayari hao.
Fundi wa mpira huyo.
Tumtoe Juma Shabani Soda ya Bemba arudi kwao.
Si kweli.
Basi tuache hao 12. Basi tuache 12.
Kwa 12 bado sijakubali. Mimi sijakubali 12. Hao si 7. Sasa nitajie na wengine hapa ili tutimie 12.
Tutoe tubakie 12. Tumtoe Elite Makamba arudi kwao.
Makambo anarudi mapema sana.
Makamba arudi mapema.
Sana sana sana. Mpaka sasa hivi simtaki Makambo.
Kwa nini humtaki?
Makambo bwana sio kwa sasa hivi, tangia atoke huko aje pale Yanga hamna anachokifanya.
Kwa hiyo 6 sasa hao, wewe umesema 6, tumemtaja hadi Soda ya Bemba yuko nje ya watu 6.
Katika watu 6 mimi napendekeza hiyo 7. 7 wangu ndo wao uliowataja.
Sababu ndo hao.
Ndo 7 wangu wao hapo.
Kwa hiyo hao basi.
Hao basi.
Shughuli hiyo imeisha hapo hapo.
Shughuli imeshapo hapo, tusiendelee tena.
Bernard Morrison tumtoe arudi kwao.
Arudi tu, arudi tu.
Beni pia arudi kwao. Bwana wewe unaogopa kuongeza 8.
Siwezi kuongeza 8, 7 mwisho.
Yaani kwanza, cha kwanza wanapokuja wengi ndio tunapata challenge. Alafu timu ya taifa haitengenezwi kwa Simba au Yanga. Yaani timu ya taifa haitengenezwi na hizo klabu mbili tu, Simba na Yanga, kwa sababu mpira wetu una siasa nyingi. Kwa hiyo yani hiyo Simba Yanga kila kitu lazima toke Simba Yanga, Simba Yanga. Na hata hizo timu zingine za pembeni zina wachezaji wachache wa nje, lakini sisi tunataka kupika hapo Simba na Yanga, Simba na Yanga. Kwa hiyo yani mfumo mzima ndio unaoboronga, sio wachezaji wa nje. Na wachezaji wa nje wanapokuja inakuwa ni challenge nzuri, kwa sababu mkicheza wenyewe kwa wenyewe mtapigana chenga mpaka mwisho, lakini hakuna. Lakini unapokuja na wachezaji wa nje ni wazuri, wanakuja wanaleta challenge kwetu. Halafu angalia Uingereza, walikuwa na mfumo huo, wachezaji wachache, si watatu. Baadaye mpira wa Italiano walienda mbele, Wajerumani walienda mbele, kwa sababu waliruhusu maforena kuja. Waingereza waling'ang'ania ile Uingereza kwamba wacheze wenyewe, lakini ligi yao ikawa bogus. Lakini baadaye wakaongeza wakaongeza mpaka sasa hivi nafikiri wamefikia Wangapi sijui sasa hivi.
Timu nzima inaweza ikatwanga yote.
Umeona ehe. Sasa angalia ligi ya Uingereza sasa hivi ilivyokuwa best. One of the best league in the world. Kwa sababu wameruhusu hiyo hiyo. Sasa na sisi tukipata kichwa cha mwendawazimu kikipata na mtu mwenye akili, na sisi tutapona uendawazimu wetu.
Kwa hiyo wewe sasa wewe unashauri kwamba waje watupe ile elimu ambayo wanaitoa huko, wakitupatia sisi na sisi tunaweza tukamachua na wachezaji wazuri.
Umeona? Na tuta adopt ile. Na sisi vile vile tuache uoga kung'ang'ania hapa hapa. Yaani ile siasa ya mpira ndio hiyo ninayosema hiyo Simba Yanga.
Ndio swali lilouliza kule nikasema kwamba kwani wachezaji wetu wazao wamenyimwa nafasi kwenda kucheza.
Wameng'ang'ana umumu kwa sababu ya siasa ya mpira. Halafu watu wameshabweteka kwamba akishacheza Simba, akishacheza Yanga, akirudi mtaani yani kwamba anaonekana kwamba ndio ashakuwa Messi wa Tanzania. Kwa hiyo anaogopa, sisi tunaogopa ile challenge kwenda TP Mazembe huko kapambane sio na kina nani, si kwenda timu gani huko. Kwa hiyo tunang'ang'ania humu humu. Wewe ushakuwa mzuri, ushakuwa na unajiamini, toka nje na mbongo mwingine atakuja kuchukua nafasi yako.
Kwa upande wako wewe unalionaje ile swala? Kwanza watambulishe tu jina lako, wanaweza watu wamekusahau.
Kwanza mimi bwana, na jina langu hasa halisi naitwa Nyokalongo, mdudu wa sumu, Pisti Mpwaya.
Nyoka Longo.
Sijui nikupe na jingine
Mimi nataka yote yakae yote yale.
basi ishi hapo, au jingine nitakuja kukupa siku nyingine.
Nyoka Longo, Nyoka Longo, mdudu wa sumu, Pisti Mpwaya.
Mdudu wa sumu, Pisti Mpwaya. Alafu jingine nitakuja kukumalizia tipu utakayokuja.
Twende kazi.
Kwanza hii hoja mimi naita hoja mfu. Hoja mfu. Na mheshimu ndugu yangu Festo Sanga na kabineti yake nzima na mawazo yake naheshimu kwa sababu ni mawazo yake. Lakini namrudisha nyuma. Namrudisha nyuma mpira wa Tanzania na vilabu vyetu na wachezaji wetu, enza kina za moyoni, Mose Mogela, kina Sembuli, kina Gagarino, kina nani. Tuangalie maumbile ya wale wachezaji wa nyuma, tuangalie na wale sasa ndio kina George Mpole, maumbo yao. Hapana eh? Hawa sasa hivi vyakula chips kuku. Alafu unategemea tuitengeneze timu ya taifa. Kitu hakiwezekani. Hilo la kwanza, nyundo ya kwanza ya Festo Sanga kaiangalie. La pili, vilabu hivi vimewekeza hela. TFF hana mchezaji, yeye anatengeneza kanuni na kusimamia mpira basi. Hana mchezaji Tanzania, tumuulize anamiliki mchezaji gani? Yeye anatengeneza kanuni na kuusimamia mpira. Ndio mwenye mpira wake. Wachezaji wanabaki kwenye klabu na klabu zimewekeza hela. Simba na Yanga sasa inakwenda kwenye matumizi ya B6 kwa mwaka mpaka 7. Alafu kalete ukamchukue George Mpole, mwenzio anatafuta klabu bingwa, alafu George Mpole atakupeleka klabu bingwa? Hawezi eh?
Hiyo nyundo ya pili hiyo kwa Festo Sanga.
Kwa Festo Sanga. Kama anataka tuseme tu, anataka timu yake ya taifa, Festo Sanga arudi kwenye kanuni za TFF, kuambia TFF waweze kutengeneza mtaratibu maalum kuanzia chini, wachezaji, academy. Huku sasa kwenye academy tunaweza tukapata wachezaji wa kumove kuja kwenye hivi vilabu vya kuja wakacheza vizuri wakachaguliwa kwenye timu ya taifa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukija kwa wachezaji wetu wenyewe wa karne ya kizazi kipya cha Bongo Flava,
Kwa nini Bongo Flava?
kizazi kichafu cha kina Diamond, kizazi kichafu hiki kizazi, nakupa tu mfano, mchukulie Fesali. Tanzania hakuna midfield namba 8 kama Fesali.
Wewe shabiki wa Simba unaongea hivyo ujue.
Nakwambia ukweli. Mchukulie Mkude. Tanzania hatuna midfield namba 6 kama Mkude. Yaani kuchukulia wachezaji wa katikati hao wawili tu hao. Fesali yuko kwenye thamani sasa hivi. Tumuulize Fesali wakala wake nani wa kuweza kumtoa nje?
Ni swala la kujiuliza mimi na wewe.
Mimi na wewe. Wakala wake nani? Ili Fesali yuko kwenye uwezo sasa hivi anatakiwa nje, atoke, atengenezwe mwingine wa kuja kukava nafasi ya Fesali ili aonekane acheze timu ya taifa. Fesali utamkuta wakala wake klabu. Akitoka nje anakuambia hatumuuzi. Mbona nyinyi vilabu mnakwenda kununua wachezaji nje?
Nimeleta Aziz Ki hapa.
Mnaleta Aziz Ki. Ila Fesali akitakiwa nje hatumuuzi. Tuwaulize na Mkude wakala wake nani? Klabu. Akitakiwa miaka mitatu nyuma au minne sikumbuki, alitakiwa South Africa. Mkude. Bwana, mimi siendi.
Wanasema wenyewe wanaogopa.
Hakuna kuogopa, ni nidhamu mbovu.
Kwa sababu kuna wachezaji na ubora wa mchezaji mwenyewe. Kwa mfano, unaweza ukamchukua mchezaji kutoka labda Geita, ukamchukua mchezaji kutoka Kagera, ukawachagua wachezaji kutoka Kagera ukawaleta wakatengeneza timu ya taifa. Lakini ubora wa klabu ya Kagera wachezaji wake ni wa kucheza ligi ya ndani. Unapompeleka kwenye timu ya taifa anacheza mashindano ya kimataifa. Kuna utofauti hapo. Huyu amezoea kukabana na kina mpira wetu wa wanafukuza sehemu, ukienda mpira nendo anakokwenda, hatukabi njia. Ukirudi mpira huku neno anakokwenda, anakwenda kukutana na timu, anaenda kukutana na timu ya Morocco, ya Misri inayocheza mpira kwa njia.
Unaumia.
Tunaumia. Shughuli ya Chama unaiona, nitafutie midfield hapa kama Chama. Visheti vinavyotengenezwa pale mwenyewe unaviona, afu unaambia Chama akae benchi, tukamweke sijui Mkude, tukamweke sijui Mzamiru. Hivi visheti mimi nitaviona wapi? Huyo Mo anataka aondoke kabisa kabisa. Eti kwa sababu ya uzao wa timu ya taifa uniwekee Mzamiru pale. Wewe Mzamiru kaa benchi, utasoma namba za mchezaji, utaingia namba kipindi cha pili.
Kwa bwana Babu Shabani, hebu Babu Shabani njoo msikie Nyokalongo. Nyokalongo anasema hivi, anasema waje hata 15, waanze 11 ndani, wanne wakae benchi wazao, afu mmoja tu wa kigeni ndo mmoja tu wa mzao ndo akae kwenye benchi. Yaani anavyosema Nyokalongo.
Yaani wacheze wote, wote wageni.
Wageni.
Wazawa wakae.
Akae mmoja tu kwenye benchi tena, sio aanze.
Hapana, si kweli bwana.
Anatukosea.
Anatukosea sana Watanzania. Kwa hiyo hatuwezi kuipata timu ya taifa. Hatuwezi kuipata timu ya taifa.
Wanasema mpambane kwa viwango, yani msiwe wabaguzi.
Tutapambana vipi kwa viwango? Lazimisha mchezaji awe na kiwango.
Mwanao hana nguvu, mwanao hana nguvu ya kupigana, bado anataka umlazimishe.
Lazimisha atakuwa na nguvu. Unamlazimisha atakuwa na nguvu. Atakuwa na nguvu tu.
Atakuwa na nguvu.
Ukimlazimisha.
Oh, ukakataa Babu Shabani bwana.
Yawezekana nakataa kwa kutokuelewa kama Festo Sanga. Ndio mawazo yake, mimi sipingi. Simpingi mawazo yake. Lakini kiukweli tunamuuliza tu yeye mwenyewe. Twenye mashindano ya kimataifa GSM kawekeza hela za kutosha pale. Tumweke huyo Kibwana Shomari namba 2, alafu tumweke Faridi Musa, tumweke Shomari Kibwana, tumweke Mwamnyeto, tumweke na Jobu. Tumemaliza wale wazawa wanne hao tayari. Tumweke Fesali watano, sawa? Alafu twende ukakumbana na Raja Casablanca. Nini kitatokea? Yaani hapo nimekuwekea
Babu Shabani, nini kitatokea?
Huo ni mpira. Mpira, huo ni mpira. Hao ni wachezaji wazuri. Hao alowacheza hao. Hao alowataja hata niwekee na nani mimi nawaweka hao.
Aliwataja
Alafu wakati huo engineer kaweka hela zake, anataka hela zake kwa sababu ukifika kule tu kwenye robo finali una B3.
finali.
Huyo anaongea tu. Huyu mimi na wasiwasi huyu sio Mtanzania. Mimi wasiwasi yangu nitabidi nimchunguze, sio Mtanzania.
Yaani nimekupa tu hicho tu.
Bwana, nilikuwa katika kijiwe cha hapa Kinondoni Manyanya na umesikia mada vizuri kabisa. Wachezaji 12 wa kigeni wanaweza kuziba nafasi ya wazawa hapa kucheza katika ligi kuu soka Tanzania bara au kupata timu ya taifa nzuri. Umepata kusikia majibu hapa, wengi sana wakisema kwamba 12 hao wanatakiwa wawepo na waongezwe wengine ili waweze kupata changamoto kutoka kwa wachezaji wetu. Umetoka kusikiliza mada nzuri kabisa, umetoka kusikiliza maoni mazuri kabisa kutoka kwa wadau hapa Kinondoni Manyanya. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Napatikana kama Mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, mimi kama Mkemia_TZA. Mpaka wakati mwingine, ciao.